Yad'u laman dharruhu, wanaabudia au anaabudia kile ambacho dharruhu, madhara yake, akrabu, yapo zaidi, karibu zaidi kudhurika, min naf'ihi, kuliko manufaa yake. La bi'sal maula, yani ni mola mbaya sana huyo, huyo anayemwabudia ni mbaya sana, ni msaidizi mbaya. La bi'sal maula, ni msaidizi mbaya. Wala bi'sal ashiri, na ni mtetezi mbaya. Maanake hawezi kukutetea chochote wala hakusaidii chochote, lakini wewe ndio unanyenyekea pale. Yadu hadha alkafir, anaabudia kafiri huyu, alladhi ya'budu alasnama, ambaye anaabudia sanamu, man dhararahu, jambo ambalo madhara yake almuhaqqaqu, yamethibitika zaidi, tena akrabu, yapo karibu zaidi kumfika, min naf'ihi almafqudi, kuliko manufaa ambayo hayapo kabisa, manufaa yenyewe anayopata mafqud, hayapo manufaa anayopata. La saa almabud, ni ubaya ulioje wa kiabudiwacho, alladhi, ambacho dharruhu, madhara yake, akrabu, yapo karibu, min naf'ihi, kuliko manufaa. Saa nasiran, ni mnusuruji mbaya, liman, kwa yule ambaye yastansiruhu, anayetaka kunusuriwa na Mungu kama huyo. Wasahiban, na ni rafiki mbaya, liman yashabuhu, kwa yule mwenye kukaa naye rafiki kama huyo. Yani unakuwa na rafiki ambaye kukudhuru ni zaidi kuliko kukunufaisha. Mtu kama huyo huwezi kukaa naye, na ukiwa naye huyo inaonekana wewe akili zako zina mashaka kidogo. Yad'u hadha alkafir, anaabudia kafiri huyu, alladhi ya'budu alasnama, huyu kafiri ambaye aabudia sanamu. Man, huyu ni mtu ambaye dhararuhu, yale madhara yake, almuhaqqaqu, madhara ya anachokiabudu yamethibitika uhakika kabisa kwamba madhara pale yatapatikana kwa kule kuabudu kwake. Kwa ina maana kujiepusha na madhara ni kutokuabudu. Dhararuhu muhaqqaqu, madhara yake ni yenye uhakika yatapatikana, akrabu, yapo karibu kumfika kwa kule kuabudu, min naf'ihi, kuliko manufaa pale hakuna. Almafkudu, manufaa hapana, hayapo kabisa, yameondoka. La saa almabudu, ni ubaya ulioje wa huyu muabudiwa, alladhi, yani kuabudia ambaye dharruhu, madhara yake akrabu, ndiyo yapo karibu zaidi kukufika, min naf'ihi, kuliko manufaa yenyewe. Huyu ni muabudiwa mbaya sana. Saa nasiran, pia ni mnusuruji mbaya sana. Yani eti wewe wataka unusuriwe na kitu ambacho kumbe kule kukudhuru ni zaidi kuliko kukufaidia. Liman yastansiruhu, kwa yule ambaye anataka mnusura kwa huyo. Wasahiba, na pia ni rafiki mbaya, liman yashibuhu, kwa yule mwenye kufuatana naye rafiki kama huyo, ambaye madhara ndio anakuletea zaidi, manufaa hakuna kabisa. Inna Allaha, hakika Allah, yudkhilu alladhina amanu, atawaingiza wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, jannatin, katika pepo, tajiri, zinazopita, min tahtiha al-anharu, chini ya majumba yake yanapita mito. Inna Allaha yafalu ma yurid, hakika Allah afanya atakacho. Usije ukaona sasa kwa nini awaingize peponi wengine? Afanya atakavyo, wala haulizwi. Inna Allaha, hakika Allah, yudkhilu alladhina amanu, atawaingiza wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, jannati, katika pepo. Allah tujalie na sisi pepo ambazo tajiri min tahtiha al-anharu, zinapita chini yake mito. Inna Allaha yafalu ma yuridu, hakika Allah afanya anachokitaka yeye. Inna Allaha, hakika Allah, yudkhilu alladhina amanu bihi, atawaingiza wale amanu bihi, waliomuamini yeye, wa amilu al-a'mala, na wakafanya matendo salihati mema, atawaingiza katika jannati tajiri, pepo zinazopita al-anharu, mito, min tahti kusuriha, chini ya majumba yake. Inna Allaha yafalu ma yuridu, hakika Allah afanya anachokitaka. Min rahmatin man yarhamuhu, kutokana na huruma kwa yule mwenye kumhurumia.
Wa ikaba, na kumuadhibu, man yuaqibuhu, yule anayetaka kumuadhibu. La mukarrahu lahu, Allah hatozwi nguvu subhanahu, kwamba labda bwana huyu adhibu, mpige huyu, huyu mwache bwana, hatozwi nguvu yeye, afanye atakacho. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu, hakika Allah atawaingiza wale walioamini, bihi, kumwamini yeye, wa amilu al-a'mala salihati, na wakafanya matendo mema, jannatin, atawaingiza katika pepo, tajiri, zinazopita, al-anhara, mito, min tahti kusuriha, chini ya majumba yake. Inna Allaha yafalu ma yuridu, hakika Allah afanya anachokitaka, min rahmati man yarhamuhu, kutokana na kuwarehemu au kuwahurumia wale anaotaka kuwahurumia, wa ikabi, na kuwaadhibu, man yuaqibuhu, wale anaotaka kuwaadhibu. La mukarraha lahu, hakuna mukarriha lahu, wa kumtoza nguvu yeye subhanahu, aliyetakasika. Man kana yadhunnu, yoyote aliyekuwa anadhani ya kwamba allan yansurahu, kwamba hatonusuriwa mtume Allahu na Allah, fi dunia, hapa duniani, wal akhira, na akhira, basi falyumdidi bisababi, na afunge kamba. Falyumdidi bisababi, na afunge kamba. Wapi? Ila samai, kwenye dari ya nyumbani kwake. Funga kamba darini, chingia chumbani mwako, funga kamba juu, sawa eh? Halafu ukishafunga kamba jitie hapa shingoni, sawa. Tafuta stuli, panda juu au kwenye meza kama hii, funga kamba juu, jitie kitanzi hapa. Ukishajitia kitanzi, halafu thumma liyaqta, kisha huku chini piga mtama huku, kata huku chini huku. Maana yake unafanyaje hapo? Uning'inie, jinyonge, eh? Alafu tuone hali yudhihibanna kaiduhu, je, itaondosha kitimbi chake hichi, kitaondosha mayaghidhu, kile kimkeracho? Sawa. Kawaida eti mtu kakerwa, kagombwa, anajinyonga, si ndio? Aona adha. Ukishajinyonga kile kilichokukera ndio kishaondoka. Aya inazungumzia kwa yule ambaye ana wasiwasi na Allah kwamba hawezi kuipa ushindi dini yake, kwamba hatompa nusura mtume wake. Lakini ni am, inazungumzia kwa yoyote yule ambaye wewe kama una matatizo pia tupo, una matatizo, unaona bana mimi matatizo bana, shida bora, si ndio? Allah bana hani nini tumia, jinyonge tuone, halafu itakuwa shida yako ishafanyaje? Ishaondoka. Unaulizwa, itakuwa ishaondoka ndo basi we he. Yaani yoyote anayejinyonga, lau kama anatokezea mtu pale baada ya kujipiga mtama chini pu pale tayari aning'inia pale, kwa sekandi mbili tu angetokea mtu akawahi akakata ile kamba, shehe hajaribu tena hata siku moja. Lakini kwa sababu akishakaa pale hana tu kumsaidia tena. Lakini kama atokea mtu akawahi pale, huyu hata ukimwambia shekhe, hii kamba fanya tena, hafanyi. Kwa maskhara wewe. Allah auliza, ukishajinyonga kwa hilo linalokuona wewe shida ndio ulishaondoka? Si kitendo chako cha kujinyonga, hali yudhhibanna kaiduhu, kitaondosha hichi kitimbi chake alichokifanya, ma kuondosha yale yaghidhu yenye kumkera, atakuwa ndio shaondoka, hugombwi tena, au sio? Hehe. Sasa utakuwa hugombwi na baba yako na mama yako, wenda gombwa huko na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza mkufa kafiri. Kwa hiyo eti wewe umeona shida kwa sababu ya kugombwa tu, tuko pamoja? Au pengine mtu kaona shida eti kwa sababu tukamkosa fulani, si mie nampenda sana, nimemkosa kanikataa. Ukishajinyonga ndo kakutaka, ushampata, ndio unakwenda kukuta balaa kubwa Man kana yadhunnu, yoyote ambaye anadhani an lan yansurahu, kwamba hatonusuriwa, lan yansurahu, hatonusuriwa mtume Allahu na Allah fi dunia, duniani, wal akhirah, na akhira, basi faliyumdid bisababi, na afunge kamba ila samai, kwenye dari yake. Ingia chumbani, funga kamba shaka, alafu bana mlango, funga kamba juu ya dari. Thumma liyaqta, kisha kata huku chini, manake huku chini angusha kile ulichokanyagia, pu uning'inie. Alafu faliyanzur, aangalie, hal yudhhibanna kaiduhu, je, itaondosha kitendo chake hichi ma yale ambayo yaghidhu, yaliyokuwa yakimkera, atakuwa ishaondoka. Man kana yadhunnu anna Allaha, anayedhani kwamba Allah la yansura nabiyahu, hatomnusuru nabii wake sallallahu alaihi wasallam fi dunya wal akhirah, duniani na akhira, basi faliyumdidi bihabli, na afunge kamba ila sakfin, kwenye dari baitihi, ya nyumba yake. Thumma, kisha liyakhtanika, ajinyonge bihi, kwa kamba hiyo. Atajinyonga vipi? Biqat'i nafsihi, nafsahu, biqat'i nafsi, kwa kukata nafsi yake, anil ardhi, ajikate huku ardhini, huku asikanyage. Shafahamika hiyo eh? Thumma liyanzur, kisha aangalie, hal yudhhibanna dhalika, je, litaondosha jambo hilo, ma yajiduhu, kile anachokipata, fi nafsi, nafsini mwake, minal ghaidhi, katika hasira. Fallahu nasiru nabiyahu, kwa hiyo Allah atamnusuru tu nabii wake. Shaa almuanidu, akitaka jeuri, am aba, au jeuri akatae, yeye Mungu atamnusuru tu mtume wake. Man kana yadhunnu, yoyote anayedhani anna Allaha la yansuru nabiyahu, kwamba Allah hatomnusuru nabii wake sallallahu alaihi wasallam fi dunya, duniani, wal akhirah, na akhira, faliyumdidi bihabli, na afunge kamba, ila sakfi baitihi, kwenye dari ya nyumba yake. Thumma liyahtanika, kisha ajinyonge, bihi, kwa kamba hiyo. Kivipi? Biqat'i an ardhi nafsahu, kwa kule qat'i nafsihi, kujikata huku yeye mwenyewe ajikate huku mwenyewe, manake huku chini huku ajidondoshe. Twaelewana? Anil ardhi, kutokana na ardhi, asiguse ardhi sasa, aiwe huku aning'inia chini aguse. Thumma liyanzur, kisha aangalie, hali yudhhibanna, je, litaondosha tendo hilo, ma yajiduhu, kile anachokihisi alichokuwa akikipata, fi nafsi, nafsini mwake, min alghaidhi, katika hasira au chuki. Fallahu nasiru nabiyahu, Allah atamnusuru tu nabii wake. Shaa almuanid am aba, atake jeuri au jeuri asitake shetani, Allah atamnusuru tu.